Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aketie sema juu inuka. Wengi mmepata neema ya kuangalia katika vipindi ninavyovirusha na shuhuda ninazorusha kwa mtandao kupitia Prophet Dennis Makundi, nikimaanisha Nabii Dennis Makundi. Kwa sasa siko mjini, nimehamia Kongowe, Bamba, na watu wamekuwa wakitoka sehemu tofauti tofauti. Wale ambao wanatoka mjini utapanda magari ya Mbezi, baada ya hapo utashuka Kongowe na utauliza kwa Nabii Dennis Makundi au kwa Mzee Msuya Mwanajeshi. Karibu sana kwenye ibada ambayo ya Jumapili hizi mfululizo Mungu anaenda kunitumia kuhakikisha kana kwamba anakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Maandiko kwenye Mathayo 28 ule mlango wa 11 unasema, mjooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbukao na kulemana mizigo, nami mimi nitawapumzisha. Yesu anapumzisha watu. Hawezi kupumzisha ukiwa nyumbani. Yamkini umekata tamaa la maisha na umeenda kule na kule. Choma nauli yako, fika, utaona matendo makuu ya Mungu ambao hujawahi kuyaona tena. Sio mimi mtenda miujiza, ni Yesu ananitumia kuhakikisha anaenda kukutoa hapo ulipo. Wengi wameota ndoto mbaya, wameteseka kwenye hilo, wamepata shida, biashara haziendi, kazi haziendi, wameshambuliwa na roho za familia na mambo mengine. Neema ambayo iko ndani yangu itaenda kukuvusha hapo ulipo, kwa sababu Yesu ataenda kunitumia ili kukutoa hapo ulipo. Anasema kwenye andiko lake, anasema chuma kinanoa chuma. Na ukimwangalia Daudi ni pale alipokutana na Samuel akapakwa mafuta akainuliwa. Unahitaji mtu ambaye wa kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Na kupenda ila Yesu anakupenda zaidi, usikose na usipange kukosa. Unaisikia sauti hii? Ni sauti iliyopakwa mafuta ambayo itakuvusha katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.